Inaniambia Yeremia 30 na ule mstari wa 16, watu wote wakuwindao, wote wakuwindao nitawafanya kuwa mawindo. Wote wakuwindao, wote wakuwindao nitawafanya kuwa mawindo. Wako watu wanatembea lakini wanawindwa katika ulimwengu wa roho. Unajikuta umepata magonjwa, haujui sababu ni nini. Unajikuta umepatwa na ajali, haujui sababu ni nini. Yani unashangaa ndoa inavunjika, haujui sababu ni nini. Unashangaa biashara haiendi sawa, kwa hiyo unashangaa hujui kitu gani kimetokea. Biblia inaniambia Yeremia 30:16, wote wakuwindao nitawafanya kuwa mawindo. Iko idara inaitwa ni idara ya kuwinda watu, idara inawinda biashara za watu, iko idara inawinda afya za watu, iko idara inawinda ndoa za watu, iko idara inawinda nyota za watu, iko idara inawinda maisha ya watu. Wako watu wamekufa kwa sababu adui aliwawinda muda mrefu, akawawekea mtego wa ajali, akawekea mtego wa magonjwa, akawawekea mtego wa mauti. Wako watu mpaka saa hii uko kwenye nyumba yako unanisikiliza majira haya, una magonjwa, lakini hayo magonjwa yuko adui anayasababisha, yuko adui anakuwinda usiku na mchana. Saa hii hapo una presha, una homa, una madonda ya tumbo wakati haukuwa nayo, kwa sababu adui anakuwinda. Umelishwa sumu, nayo sumu imejigeuza kuwa madonda ya tumbo, na wewe unapeleka ugonjwa kwa madaktari, wanakwambia tatizo lako mami haliwezi kuponeka. Leo niseme na wewe mami sahihi, niseme na wewe baba uko hapo sahihi, wako maadui wanakuwinda, ndiyo maana ndoa yako imevunjika,